So juzi kulikuwa kuna ugomvi kati ya Rayvanny pamoja na Juma Lokole, na kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri utakuwa umejua kisa kilianzia wapi. Kisa ni interview ya Juma Lokole. Kuna vitu ambavyo aliweza kuongea kupitia kipindi cha redio, na hayo maneno ambayo Juma Lokole aliongea alikuwa kama anamkandia, kama anamuongelea vibaya mpenzi wa Rayvanny wa zamani anayefahamika kwa jina la Fayma. Fayma aliongelewa vibaya sana, na huku Juma Lokole akiwa anamsifia sana Paula na at the same time anamkandia na kumponda Fayma. Na hili jambo moja kwa moja likumfurahisha kabisa Rayvanny. Rayvanny akaona isiwe kesi, akaluka Instagram akasema kwamba Juma Lokole, unachokifanya sijakipenda kwa sababu unayemwongelea mabaya ni mama wa mtoto wangu. Sasa kupitia Instagram account ya Juma Lokole kuna picha moja ambayo aliposti. Hii ni picha yake, ilimuonesha kama anasikilizia kitu fulani vikitokea, na pale chini kuna message za watu mbalimbali. Kuna baadhi ya watu wakaanza kumwambia Rayvanny anakuita DM, sidhani kama umepata hiyo taarifa. Watu wengi wakaanza kumtania hivyo Juma Lokole na nini, lakini pia pale tunaona comment ya Esma Platnumz, na yeye pia anamwambia umeona ujumbe wa Rayvanny anakuhitaji DM. Sasa ukiachana na hayo yote, kuna hii comment ya shabiki ambayo alimwambia Juma Lokole maneno yafuatayo. Akasema, Juma Lokole, achana na mama watoto wa Rayvanny, anakuheshimu. Hiyo ni comment ya shabiki, na pale chini Juma Lokole akajibu kama ifuatavyo. Akasema, una uhakika yule ni mtoto wake, kwamba ana uhakika kwamba Fayma kweli ni mama mtoto wa Rayvanny, kwamba yule mtoto wa Fayma ni mtoto wa Rayvanny kweli kweli. Hiyo ndio comment ya Juma Lokole ambayo amecomment kwa shabiki kama utani, lakini huu utani umeashiria kwamba huenda hata yule mtoto wa Fayma sio mtoto wa Rayvanny. Sasa hili jambo limeleta maneno mengi, limeleta gumzo kubwa sana Instagram. Watu wanasema Juma Lokole yasije akamtokea kama yaliyomtokea Aristote, basi itabidi apunguze, kwa sababu Aristote sasa hivi kidogo amepata dawa yake. Sasa hivi Aristote mzee wa range sio mtu wa kuongea sana kama siku za nyuma, na hili ndilo jambo ambalo linaonekana linaenda kumtokea sasa hivi Juma Lokole. Juma Lokole ameongea mambo mengi sana, na huyu shabiki aliposema achana na mama watoto wa watu, basi hapo chini akasema ana uhakika kwamba huyo ni mtoto wake, kwamba Rayvanny ana hakika kama Jaden ni mtoto wake. Hili jambo huenda ni utani, lakini kiukweli kabisa watu wanamsihi sana Juma Lokole aweze kupunguza maneno, kwa sababu akiendelea hivi inaweza ikamkuta ya Aristote, na baadaye akaomba msamaha kwa Watanzania. Basi hapo chini naomba uweze ukaniambia maoni yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya Juma Lokole. Unahisi anafanya hivi kiutani au unahisi kuna mazoea gani haswa ambayo yapo kati ya Rayvanny pamoja na Juma Lokole ambayo yanapelekea Juma Lokole awe na matani kiasi hiki hadi kwenye familia? Kiukweli maneno mengi sana aliongea kupitia kipindi cha redio hiyo. Juma Lokole alisema kwamba Fayma sio mwanamke wa kumuingiza ndani, kwa sababu yeye mawazo yake muda mwingi sana anaweza kupiga picha, anaweza kutumia pesa nyingi kwa ajili ya photoshoot na nini, mavazi. Lakini ukimlinganisha na Paula, Paula ni mtu ambaye anajielewa, ni mtu ambaye sasa hivi anasomea udaktari, hivyo ni mwanamke bora kabisa, ni mwanamke sahihi kabisa kukaa ndani. Hayo ndio maneno ambayo Juma Lokole alikuwa anamtetea Paula kupitia kipindi cha redio. Sasa hili jambo ndilo ambalo lilimchukiza Rayvanny, na response ya Rayvanny inaashiria kabisa kwamba sasa hivi bado anampenda sana Fayma na huenda anatamani hata kurudiana na Fayma. Na za chini chini inasemekana kwamba Fayma na Rayvanny sasa hivi wamerudiana kama mtu na mpenzi wake tena. Kwa hizo information zote alitupa Mange Kimambi ni miezi kadhaa iliyopita, aliweza kuelezea kiundani zaidi kuhusiana na hiyo issue kwamba Rayvanny na Fayma bado wanakutana vizuri tu na mambo yanaendelea vizuri. Basi nikushukuru sana ulitoa time yako na kusikiliza habari hii. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Kwa habari mbalimbali ni muhimu sana uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.